Serikali hii lazima imlinde mkulima, lazima tumlinde mkulima, na pamoja na kwamba sisi tutajitahidi kuwa wawezeshaji ili kuwasaidia wafanyabiashara, lakini tunataka pia na wafanyabiashara wawe waaminifu, waendane na mifumo ambayo tumejiwekea, kwamba mfumo ni stakabadhi ya ghala. Kwa hiyo haitakiwi na hairuhusiwi kwa kutumia jina lolote lile kwamba unatafuta masoko kwa kutumia lugha ya kulainisha. Hiyo ni utoroshaji, ndugu zangu. Na najua kipindi cha nyuma zilikamatwa karibia tani 95,000. Haipendezi. Ni lazima twende na mifumo ambayo tumekubaliana. Kama kuna changamoto tutazitatua kupitia mifumo ambayo tumeiweka, kwa sababu biashara sio ya mfanyabiashara peke yake, ni pamoja na mkulima. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba serikali tunafanya, lakini sasa na ndugu zetu wafanyabiashara lazima waende kwenye utaratibu na mfumo ambao tumejiwekea. Na mfumo ni stakabadhi ya ghala, na mfumo huo lazima ufuatwe. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tuko hapa kusimamia hivyo. Jambo ambalo nataka niwahakikishie ndugu zangu, wananchi wa Kwimba, wananchi wa Sumve na wote ambao wanalima choroko, kazi yetu sisi ndugu zangu ni kuhakikisha tunaleta tija, tunamsaidia mkulima apate thamani ya zao ambalo analilima, na ndio maana tunakomaa na mfumo wa stakabadhi ya ghala. Nataka niwahakikishie, tutaanza na nyie kuanzia shambani, tutakuja ghalani na tutaenda kwenye soko. Kama kuna kipindi ambacho mtaendelea kuona thamani ya mifumo ambayo tumeweka, basi ni kipindi hiki ndugu zangu. Tunachowaomba ni ushirikiano. Sasa mimi nafahamu kwenye biashara huwaga kuna mikinzano vile vile, kwa sababu wafanyabiashara kila mmoja ana interest zake ambazo mimi pia nazifahamu. Lakini nataka niwaambie, mojawapo ya mambo ambayo yatatusaidia sisi kama wakulima ni kuzungumza lugha moja na serikali yenu. Nataka niwahakikishie serikali hii ipo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu wa Kwimba, Sumve pamoja na wakulima wote wa zao hili la choroko. Tupo kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mmepokea mfumo huu vizuri sana, sisi tunawashukuru na tunawatia moyo tuendelee kuunga mkono mfumo huu, kwa sababu tupo katika njia sahihi sana ya kuendelea kuleta mafanikio yetu sisi kama wakulima, lakini vile vile katika zao letu la choroko.
Katika utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala katika eneo hili la Kwimba likiwa moja la eneo la kanda ya Ziwa, hiki tunachokiona leo ni mabadiliko makubwa sana, kwa sababu takriban kipindi cha miaka 5 iliyopita tulikuwa tu katika ramani yetu ya utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala tulikuwa tunaishia Morogoro. Hatukufika Singida, hatukufika Tabora, hatukufika Mwanza, hatukufika Shinyanga. Kwa hiyo hiki kilichofanyika, Mheshimiwa Waziri, ni hatua mojawapo ya kurasimisha utendaji wa shughuli zetu. Na kama unavyofahamu, tusiporasimisha shughuli zetu, kuna majirani zetu watanufaika, kuna nchi nyingine zitanufaika. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona hii ni hatua kubwa kwamba tumeweza kufika mahali ambapo sasa tunashughulika na maboresho kwa ndugu zetu Wanakwimba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapoleta urasimishaji kama huu, tunaamini kwamba zile bei ambazo zinapatikana kule sokoni sasa zitakuwa zinajulikana kwa kila mwananzengo. Kwa hiyo kikijulikana kwa mwananzengo, maana yake ni kwamba mwananzengo sasa hayumbishwi, anajua kabisa nimelima hiki nilichouza ndio bei ambayo ningestahili kupata. Kinyume na utaratibu huu, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba unatoa fursa ya watu wachache kuwa na taarifa, lakini watu wengi kutokuwa na taarifa. Kwa hiyo mimi naamini na niwaombe sana ndugu zangu watu wa ushirika, sababu tuko nao hapa, kuendelea kuhakikisha kwamba elimu nzuri inatolewa ili wananchi waelewe namna ya kuufanya. Lakini pia tunaamini kwamba ushirika ni biashara. Kwa hiyo isishindikane basi ushirika kujitengeneza katika utaratibu ambao unamwezesha mkulima kwa wakati akienda kupeleka bidhaa yake kupata fedha yake. Hii itatusaidia kuondokana na changamoto ambazo wenzetu wamekuwa wakizungumza muda mrefu.